Kidogo. Alhamdulillah tumeipata Ijumaa, ila leo Mandela Road leo tumepata msiba mzito maeneo ya Tabata Matumbi pale, imetokea ajali mbaya sana. Nimeshindwa hata kurekodi, nilikuwa nataka kurekodi hivi nikaweka kamera hivi, nilipoona mwili ule ulivyovurugika nikabidi nitoe haraka haraka nisiendelee kurekodi pale. Na ilivyokuwa na bahati mbaya au nzuri, leo sikutaka kurekodi mchana kutokea huko safari yangu, kwa sababu nilijua barabara nitaikuta nyeupe. Kwa tulipofika Buguruni pale, kama kawaida, kulikuwa kuna foleni, foleni ipo na pale tukatoka pale kakatika, lakini tulipofika pale karibu na yale maduka ya jumla pale ya vitu vya nanili kushuka pale, foleni ikaanza. Ni kiwanda cha Mulza pale, na kiwanda fulani pale cha sabuni na nini, ikaanza foleni, ikaanza kupita katikati, akuja kufika pale kwenye masehemu kuna yadi ya Mo pale, hatari. Ni ajali moja mbaya sana, ni gari ile inaonekana ilikuwa inakwepa, maana lori imetoka huku imekuja upande huu imekutana na lori nyingine, alafu imemweka mtu kati. Sijajua scenario yake ilipotokea, lakini kwa haraka haraka tu inaonekana yule mwenye lori ya upande wa kushoto alikuwa anakwepa, huyu wa upande wa kulia akawa naye kashakolea spidi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni zile lori zikaja zikakutana katikati. Sasa nahisi itakuwa kulikuwa kuna, maana nasikia kuna bajaji pia pale zimepata ajali pale. Nahisi mbele ya ile lori ya upande wa huku ilipokuwa inahama kulikuwa na bajaji zinatembea taratibu. Kwa hiyo alikuwa anaikwepa bajaji kwa sababu bajaji imeikuta mbele, upande huku wana bodaboda ndio ambayo imepitiwa. Sasa nahisi bodaboda mambo ya kupenya katikati na gari anaona imefeli. Kwa ni ajali moja mbaya sana. Kwa hiyo imetupa funzo bwana. Na hivyo ukiamua kwenda mbele nenda mbele. Ukiamua kuipita lori ipite kisawasawa, usiache karibu na naniliu yako ukawa unaiona. Yaani umeamua kuipita lori kama ipo nyuma, pita, yani tembea. Mambo ya kuiachia distance karibu sana ndo shida hiyo.
Pande vya mananasi. Mbulia hapa nipate kula, ngoja nishuke hapa nije nichukue vipande vya mananasi na vitamu.
Aliyakuwa yeye hakumtaja mtu alikufa juu. Kuja amekuja kwa sababu na yule anavutwa bila kuelewa.
Mbona vipi? Oya.
Na Yusuf Bonasi ya shilingi 500,000 bila kuweka amana.
Vipi bosi? Pande shilingi ngapi? Niwekee 1,000. Eh. Sio hujavimenya muda mrefu au? Angalia hivi.
Mchezo wa bure kwa gharama yetu.
1,000. Eh. Ah, isema imetokea ajali mbaya sana leo. Wabata pale. Eh. Ah. Yaani bajaji, pikipiki zimeenda zimekusanywa katikati, wamekufa watu kama saba si sita na sita. Yaani isee, yaani hebu ngoja niangalie. Mabuku nayo. Yaani isee itamaniki, yaani pale miili michafu. Haya. Yaani chini, yani gari zime Ah, isee moja ya ajali mbaya nilizowahi kuziona na ile ile mbaya hizo.
Nikasema this man.
Ah. Nilikuwa nanunua mananasi pale baadaye niweze kutulia bwana. Maana bwana da. Kanda juu basi mwanangu. Ah. Salamavi hapo.